Pressure kuiondoa inaweza ikawa muhimu kwa sababu pia na eneo analocheza na watu ambao wanashindania nao namba. Sasa hivi ukiangalia mchezaji kama Valentino Mashaka kwenye timu ambayo ina Ateba, ina Mukwala, kwenye eneo hilo ambalo wewe unacheza, hao watu sasa hivi wanaonekana wamekuwa active sana kuliko wewe. Tafsiri yangu ni kwamba ukijipa pressure utaka kwenda kucompete nao, lazima unaweza ukajikuta wakati mwingine hautekelezi unachotakiwa kukifanya. Na binafsi nafikiri mchezaji anaporudi kutoka kwenye majeraha kwa mfano, au amekosekana kwenye kikosi kwa muda mrefu, ni vyema zaidi akafocus kwenye growth plan yake yeye mwenyewe. Na sijajua kwa timu zetu za Tanzania, lakini kwa mataifa yaliyoendelea wachezaji huwa wana development plan ambayo wanakuwa wamewekewa, hususan kwa wachezaji wenye umri mdogo kama Valentino Mashaka. Kwangu mimi kwenye klabu ya Simba kwanza, yeye sasa hivi hatakiwi kujipa pressure kwa sababu kwenye eneo la ushambuliaji na kwenye timu inawezekana yeye ni miongoni mwa wachezaji wenye umri mdogo kuliko wachezaji wengine. Lakini hilo halitoshi. Ametoka kucheza timu ya taifa ya vijana, sasa hivi anarudi kwenye klabu, eneo ambalo anacheza watu wako active. Yeye anatakiwa focus na growth plan yake. Kwa mchezaji wa umri wake Valentino Mashaka, akipewa nafasi anatakiwa muonyeshe Fadlu Davids kwamba ana uwezo, lakini kwa sasa yeye hatakiwi kujipa pressure kiasi kwamba itamstress, kwa kuwa anajua mwalimu Valentino Mashaka sio kipaumbele chake kwa sasa.